Kwa kutaka radhi ya Allah. Nani kati yenu yuko tayari? Ndo maana yake walivyokuwa wanaambiwa. Waliilai kalimati llahi fil jihadi wa sairi turuqil khairi, sawa sawa anatumia mali yake kwenye jihadi au njia mbalimbali za kheri. Kuna watu wanahitaji elimu, akadhamini elimu, akasaidia watu wasome. Kuna watu wana matatizo ya kiafya, akawasaidia matibabu, pia ni katika njia ya kheri. Kuna watu wanaishi maisha duni, mafakiri au mayatima, akawasaidia akawawezesha kimaisha, pia ni njia za kheri. Nani ambaye yuko tayari kutumia mali yake kwenye njia mbalimbali za kheri kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah? Fayakunu jazauhu, malipo yake akija kulipwa yatakuwa an yudhaifu Allahu ta'ala lahu, Allah atamzidishia, atampa na nyongeza, dhalika alqarad, kwa mkopo wake huo aliotoa, adhafan kathira, atamlipa mara nyingi tu. Kuna hadithi mara nyingi tulishaisoma hapa darasani, ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, wameipokea Bukhari na Muslim, imo kwenye Bukhari ipo na kwenye Muslim ipo. Amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik, hakika Allah ameandika, yani ametufafanulia mambo mazuri na ametufafanulia mambo mabaya. Mazuri yote tumeorodheshewa na faida zake tukapewa, na mabaya yote tumeorodheshewa na hasara zake tukapewa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeishi kwenye ujinga akafanya mambo ati sijui. Utakuwa hujui kwa sababu hutaki. Kama hutaki, hata mwezi wa Ramadhani utajitengenezea usiku wako mwenyewe, utafute kwenye kiza useme ninakula daku, kumbe saa 11:30 asubuhi watu weshasali, wanasema huku kiza bado. Sasa ujanja unamfanyia nani? Kama hutaki, kama una mali imefikia nisabu kwa mfano ya mifugo, basi utasema wakaguzi watapita hapa kuja kuhesabu mbuzi wangu, bora ni wagawe kwa watu, we chukua hawa 10, we chukua hawa 5, kwa sababu unajua nisabu ya mbuzi mpaka wafikie 40. Kwa hiyo wajanja wanafanya hivyo, anawagawanya wale kwa watu, wakija wakaguzi kwake wanamkuta hajatimiza yeye kiwango cha kutoa zaka. Na wakenda huko kwengine wanawakuta watu wana mbuzi 5, 10, hawajafikia kiwango cha kutoa zaka, mali yake inasalimika. Sasa unamchiti nani? Ujanja huu unamfanyia nani? Sasa inna Allaha, hakika ya Allah, kataba alhasanati wasayiati, ametuandikia mambo mazuri katujulisha, na mambo mabaya katujulisha. Itakuwa huyataki mwenyewe tu, lakini yapo mazuri, yapo tuliohamasishwa, na mabaya yapo tulioonywa tusifanye. Faman hamma bihasanatin walam ya'malha, basi mtu yoyote atakayetia nia ya kufanya jambo jema alafu asilifanye, katia nia nitafanya jambo fulani jema alafu asilifanye, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Allah humwandikia huyu mtu mbele yake Allah uko anakotunza kumbukumbu, humwandikia mtu aliyetia nia ya kutenda jema jema kamili. Kwa nia yake tu alitia nia, lakini lile jema hakulifanya. Ile nia yake kutia nia, anaandikiwa thawabu kamili. Wa in huwa hamma biha wa amilaha, na ikiwa huyu mtu katia azma ya kufanya lile jema na halafu akalifanya kama alivyotia nia, katabaha Allahu lahu, Allah huliandika hilo kumwandikia mja wake huyu, indahu, uko anakotunza kumbukumbu kwenye iliyin, ashara hasanatin, humwandikia mara 10 malipo yake. Yani jema ulilolifanya kiwango cha chini cha kulipwa ni 10 mfano wake, 1 kwa 10, ila 700 dhaifin. Lakini mwingine anaweza akaongezewa mpaka nyongeza ya 700, 1 kwa 700, ila adhafin kathiratin. Wengine wanakiuka 700 wanapata nyongeza ya zaidi ya 700 kwa jambo moja alilonuia halafu akalifanya. Inategemea hapa usahihi na uzuri, ubora wa kazi yake. Kama kwa viwango vya vitu vyetu, materials tunazotengeneza, watu wanaangalia durability, wanaangalia stability, wanaangalia nini na nini na nini, kitu kiwe na kiwango. Mpaka TBS wanaiweka thamani ya juu bidhaa fulani, na Allah naye bidhaa zake anazouziwa anaziangalia viwango vyake, halipi tu ovyo ovyo. Alimradi kiwango cha chini cha kulipwa jema lililofanywa na mumin ni 1 kwa 10. Hii ni compulsory, 1 kwa 10. Wengine kwa ubora wa kazi yao ndo wanapata na hizo nyongeza nyingi mpaka 700, mpaka zaidi ya 700. Kati ya nia nitafanya jambo fulani jema, halafu akalifanya lile jambo. Kwenye ufanyaji tunatofautiana, tunaweza tukafanya sote humo amali moja, lakini tukapata malipo tofauti, ubora unatofautiana. Waman hamma bisayiatin, na mtu anayetia nia ya kufanya jambo ovu, walam yaamalha, halafu asilifanye. Alitia nia nitafanya jambo fulani ovu, lakini halafu asilifanye lile jambo, katabaha Allahu lahu indahu, humwandikia Allah mja wake huyu mbele yake Allah uko anakotunza kumbukumbu, hasanatan kamila, huandikiwa thawabu kamili. Kati ya nia ya kufanya jambo ovu halafu hakulifanya, kitendo cha kuto kulifanya ovu, we unaandikiwa umefanya jambo jema sana. Ulikuwa ufanye ovu hukulifanya, unaandikiwa jema moja. Fadhila ya Allah hiyo. Tumesoma aya iliyopita hapa, wallahu dhu fadlin ala nasi, Allah ni mwenye fadhila sana kwa watu. Ukitia nia ya kufanya ovu, kesho lazima nikamzini fulani, alafu ukapotezea, unapata thawabu. Maana lile jambo sio zuri, kuliacha jambo ambalo si zuri unapata thawabu. Hasanatan kamila. Wa in huwa hamma biha, lakini ikiwa huyu mtu katia nia yake afanye hilo ovu, wa amilaha, na akalifanya kweli, katabaha Allahu lahu indahu, humwandikia mja huyo Allah mbele yake anakotunza kumbukumbu jambo lake hilo ovu alilofanya, sayiatan wahidatan, huandikiwa baya moja tu. Yani baya halina nyongeza, jema ndo 1 kwa 10, kiwango cha chini. Baya ni 1 kwa 1 tu, halina nyongeza. Muttafaqun alaihi, Bukhari na Muslim wameipokea hiyo hadithi. Kwa hiyo adhafan kathira, kwa mfano wa hadithi hii inategemeana na ubora wa utendaji wa mtu. Tumeswali sala sote hapa la asiri, lakini swala yake hii mwingine kapata 100%, 100%. Swala hii hii mwingine kaondoka na 85, mwingine kaondoka na 70, mwingine kapata 50, mwingine kapata 25, mwingine kapata 0. Waliyadhu billahi min dhalik. Mefahamiana? Lakini sasa kwa mujibu wa hadithi basi 0 hamna, maana ndo kafanya kashiriki swala atapata 10. Ndiyo eh? Kwa hiyo inategemeana na ubora wa kazi ya mtu. Kwenye mema ni 1 kwa 10, kwenye mabaya ni 1 kwa 1. Na ndio maana wanawachuoni wakasema fabu'dan liman rajaha ahaduhu asharatahu, yuko mbali na ridhaa ya Allah, anastahiki laana ya Allah mtu ambaye yale mamoja yake ndio yameyanyanyua makumi yake. Mnafahamu huo msemo?
Hamufahamu? Ana laana ya Allah mtu ambaye mamoja yake yamekuwa ndo mazito, yameyanyanyua makumi yake. Si mnajua siku ya Kiyama kuna mizani? Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Kuna mizani siku hiyo, watu tutaenda kupangwa kwa vikundi vyenye sifa zinazofanana. Kwa mfano, watu walikuwa hawa ni walaji wa riba, umma zote zilizopita huko nyuma walifanya amali hii. Kwa hiyo watu wa kila mtume walofanya hii amali, hawa kesi yao inafanana. Si mnajua habari za mahakamani, mnapelekewa watu mnafanana shtaka, si mnatengenezewa PI moja? Kwa hiyo ashtatan bimaana wale wala riba, hebu wakusanyeni pamoja. Wana maovu mengi wamefanya, lakini lililochukua bendera kwa watu hawa, ovu lao kuu ni kula riba. Hebu wawekeni pamoja wala riba, wanawekwa pamoja. Wale mabasha wote walokuwa wanafanya mapenzi ya jinsia moja, hebu wakusanyeni pamoja. Sio watu wa Luti peke yao walofanya hichi kitu, wazama zote, kusanyeni hapo pamoja, kesi yao inafanana. Wale watu wachapa ibada wa usiku, qaimina billaili wanasu niyam, hebu nikusanyieni pamoja. Yaumaidhin yasduru nasu ashtatan, siku hiyo watu watapangwa vikundi vikundi vyenye watu wenye sifa zinazofanana. Liyurau amalahum, ili waonyeshwe pamoja matokeo ya amali yao. Na kwenye Suratul Qari'a anasema faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi aishatin radiya waman khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiyahu narun hamia. Mizani ya akhira haina jiwe la kilo wala tani. Mizani ni mizani ya kawaida. Upande mmoja wa mizani yanawekwa mema ya mtu muhusika. Huyu fulani ndo anahesabiwa, anapimiwa amali zake. Upande mmoja wa mizani yanawekwa mema yake, upande mmoja wa pili wa mizani yanawekwa mabaya yake. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama mtu ambaye yatakuwa ni mazito mema yake. Mawazin ni kipimo cha mema yake, maana hii haya mema ndiyo lengo, ndio kinachotakiwa. Mema yake yatakapokuwa mazito, bila shaka upande wa mema si ndio umekuwa mzito, utaenda chini. Mabaya kwa sababu kidogo yatanyanyuliwa. Mnanifahamu vizuri au mnaniachia napiga kelele peke yangu? Mnanifahamu? Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye thaqulat mawazinuhu, mizani ya mema yake itakuwa ni nzito, imeenda chini, fahuwa fi aishati radhiya, huyo atakuwa kwenye maisha ya kuridhisha. Yani Allah atasamehe yale mabaya yake kidogo, mema yake yameuzika. Umefahamu? Mabaya yake kidogo atasamehewa, apigiwe hisabu ya mema yake, alipwe thamani inayostahiki, aende mahala pazuri peponi. Wa amma man, na ama yoyote ambaye khaffat mawazinuhu, itakuwa ni hafifu, nyepesi mizani ya mema yake. Kama ni nyepesi itakuwaje? Itakaa juu, upande wa maovu ndo utakwenda chini. Sasa mema tunaambiwa malipo ya mema ni 1 kwa 10, ndo kiwango cha chini. Malipo ya mabaya ni 1 kwa 1 tu, hakuna nyongeza. Inakuwaje huku kusiko nyongeza ndo kuwe kuzito, huku kwenye nyongeza yani 1 kwa 10 ndo kuwe kwepesi, huku 1 kwa 1 kuwe kuzito? Mmenifahamu sasa? Sasa wanawachuoni wakasema anastahiki laana ya Allah mtu yeyote atakayekuja siku ya malipo maovu yake ni mengi kuliko mema yake. Kama mtu ana wastani wa kila siku kufanya mema 5, na maovu 5, si atakuwa ana thawabu 50 na dhambi 5? Mnanifahamu? Maana mema 5 kiwango cha chini anacholipwa ni 1 kwa 10. Kila siku kama anafanya hivyo, si mema lazima yatazidi? Lakini siku ya Kiyama anakuja mtu anapimiwa mema yake na mabaya, mabaya ndo mazito yamezidi kwenye mizani, mema kidogo. Huyu mtu muda wote alokaa duniani alikuwa anafanya nini? Huyu mzembe. Ina maana alikuwa hayo mema yeye ndo anayachukia, mabaya ndo hobi yake. Muda wake wote aloishi kaishi kwa kufanya mabaya matupu, ndo maana yamezidi kwenye mizani. Imeeleweka hiyo? Mmefahamu somo? Kwa hiyo huyu hastahiki kuonewa huruma, na wakasema anastahiki laana ya Allah, mtu ambaye siku ya kupimiwa amali zake huku kunako moja moja ndo kuliko kuwa kuzito kuliko kunako kumi kumi. Hizi kumi kumi yeye alizidisregard, kakataa, kafanya hizi moja moja muda wake wote alioishi. Kwa hiyo zilipopimwa hizi ndo zikawa zina uzito kwenye mizani kuliko huku kulia kumekwenda juu, kushoto ndo kumekwenda chini. Kwa hiyo hastahiki huruma hata kidogo. Alikuwa ni mtu mbaya obviously, kafanya sivyo. Huku kwenye mema kuna nyongeza, lakini yeye ilikuwa huku kufanya mema ndo ugomvi wake, hataki, kakataa. Imeeleweka hiyo eh? Haya, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, nani yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri, siku ya kulipwa aje alipwe na nyongeza nyingi. Liannahu qaradun liaghna alaghniyai, patatolewa nyongeza nyingi kwenye mema, kwenye mkopo aliyokopeshwa Allah. Liannahu qaradun, kwa sababu huu ni mkopo aliyekopeshwa. Aghna alaghniyai, ni tajiri kuliko matajiri wote, mkwasi kuliko wakwasi wote. Liannahu qaradun liaghna alaghniyai rabbil alamina jalla jalaluhu. Huu ni mkopesho, ni deni kakopeshwa aliyemkwasi kuliko wakwasi wote, tajiri kuliko matajiri wote, ni bwana wa walimwengu wote, bwana wa malaika, majini, wanadamu, wadudu, wanyama, samaki na viumbe wengineo tusiowajua. Jalla jalaluhu, utukufu wake ni Allah ni mkubwa mno. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man yuqridu ghaira adimin wala dhalumin, mtu anayemkopesha Allah ni mtu ambaye amemkopesha asiyefilisika na wala hadhulumu. Hafilisiki wala hadhulumu, hakudhulumu hata kidogo, anakulipa kamili na alichoahidi haendi kinyume na ahadi zake. Nitakuongeza, atakuongeza. Kwa hiyo ukimkopesha huyu, unamkopesha ambaye hafilisiki, haishiwi na mali zake na wala hadhulumu yoyote chochote. Wallahu yakbidu wa yabsutu, na muelewe kwamba Allah ndiye anayempa mwingine kidogo na mwingine akampa kingi. Hivi vipato vya watu ni mipango ya Muumba mwenyewe. Tangu tumboni kwa mama mtu anaandikiwa riziki zake, nani anapata nyingi, nani anapata haba. Kwa hiyo wa 10 hata mkamchangia nyote apate nyingi, hatarudi pale pale kwenye 10 tu, mpaka mtakasirika, tumemwezesha we, lakini huyu bwana mtu anaharibu. Sio kwamba anaharibu, yeye huyu ni wa hapa 10 ndo kiwango chake, hawezi kupaa. Na wanyingi mtakwisha mbinu zenu nyinyi kumhujumu, atabaki kule kule tu kwenye nyingi. Muibieni, mnyang'anyeni, mdhulumuni, lakini mtamkuta siku zote yuko juu.